People of Africa are more sacred than those boundaries. I have two bits of a union. Even if the Zanzibaris were not rejected by Tanganyika, if they simply felt the union was of no use to them and broke away, and this was the genuine feeling of the Zanzibaris, I could not possibly kill Zanzibaris. If they came in freely, they can live freely. We did not conquer Zanzibar, and if they remain, this must be of their own free choice. Yaani anasema mimi naamini, anasema Nyerere, mimi naamini katika umoja wa Afrika. Na hii mipaka iliyoundwa si mitakatifu, iliundwa na wakoloni. Watu wa Afrika ni watakatifu zaidi na watukufu kuliko mipaka hii. Mimi na sehemu mbili za muungano. Hata ikiwa Wazanzibari hawakukataliwa na Watanganyika, ikiwa wao wenyewe wakiona muungano hauna faida tena kwao na wakaamua kujitoa, na ikiwa haya ndio mawazo ya Wazanzibari wenyewe halisi, mimi siwezi kuwaua Wazanzibari. Kama wamekuja kwa uhuru, wanaweza kuondoka kwa uhuru. Sisi hatukuiteka Zanzibar, na ikiwa wabakie katika muungano, wabakie hivyo kwa ridhaa yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana.
Wapenzi watazamaji wa Zanzibar Cable Television, mwakilishi wa jimbo la Mji Mkongwe pia ni mmoja wa wawakilishi wa kamati ya maridhiano, Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu ndio amemaliza. Lakini pia matangazo hayo unasikia kupitia Hits FM Radio pamoja na Radio Al Nur, unapata moja kwa moja kabisa kutoka hapa Bwani. Kumbuka mjadala kama huu utaendelea kesho wakati wa saa 2 asubuhi hapa hapa Bwawani. Sasa tumsikilize mwenyekiti Mheshimiwa Mansur.
Mheshimiwa Jussa, tunakushukuru sana. Sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Profesa Sharif kwa dakika 10 naye apate fursa ya kuwasalimia. Profesa, karibu.
Asalamu alaikum. Mimi nilipokuja leo hapa nilikuwa nikae huko na nilikuwa nishakaa huko, lakini nikaitwa na mzee Moyo na wenzangu wengine kabla mzee Moyo kufika kwamba niende kuwapokea wageni, na halafu baadaye sevi mzee Moyo mwenyewe ametaka niongee. Mimi ilikuwa sio wakati wangu wa kuongea leo, mimi nitaongea kesho. Kwa hivyo kazi yangu leo zaidi kwanza ni kuwasalimu wananchi waliokuja na kukaribisheni kesho. Kesho tutaanza kazi aliyokuwa nani mzee Mark Bomani aliyosema kwamba yeye hataki kuingia kwenye sura na aya. Kesho tutaingia kwenye sura na aya kuichambua huo urasimu ili tuweze kuifahamu kitu gani tumeletewa mbele yetu, na itakuwa vizuri. Na mimi ndo kama ni mapendekezo yangu kwamba kabla kuikataa hiyo rasimu na huo mfumo waliotuletea, tuisome, tuifahamu, tutizame kwa kiasi gani inaweza kutufaa, na kama haitufai mfumo gani ngine, kama alivyosema nani Mheshimiwa Jussa, mfumo gani ngine inaweza kutufaa sisi, ile tukitokana tunatokana kama jirani wema. Hatutaki ugomvi, hatutaki kugombana hapa tunaona, lakini safari hii lazima tuwe na fursa ya kusema nini mawazo yetu openly bila woga. Najua bado tunapata nini vitisho, lakini nafikiri wakati wa kutishwa imeisha sasa. Nataka kumweleza nini nani mzee Bomani, kwa sababu aliposema kwamba Zanzibar iwe nchi kamili, watu wakafurahi, watu wakapiga makofi. Tanganyika iwe nchi kamili, wakapiga makofi wote, wakasimama wote vile vile. Lakini aliposema yeye angependelea kwa maoni yake kwamba muungano wa aina fulani ibakie, watu wamepiga makofi, lakini hakuonesha furaha namna ile ile. Na hiyo ndio ukweli. Na ukweli lakini unatoka wapi? Unatoka baada, kama alivyosema Mheshimiwa Jussa, miaka 50 ya mazoea. Hayo ndio imetuleta katika hali hii sasa hivi kwamba watu wa Zanzibari wengi wana wasiwasi kuamini chochote inotaja neno muungano. Na mimi kesho nitapendekeza kwamba kuvunja ile fikra ile kwamba kuna muungano, muungano, madam sasa hivi tumeamua kwamba tunaunda shirikisho, tuite shirikisho tu basi, ili sisi wenyewe tusifikiri kwamba huo mfumo tuletewa ni ule ule wa zamani lakini kwa sura nyingine, au wale wanaotawala wasifikiri vile vile kwamba mambo hayakubadilika kwa sababu neno muungano umebakia. Lakini kama nilivyosema, mimi sitaki kusema zaidi leo, zaidi kutaka kuwashukuru mzee Bomani. Mimi mwenyewe namsikia siku nyingi sana, toka siku nyingi, of course mimi vile vile mtu mzima sasa, nimemsikia toka hapo zamani, lakini leo ndio siku ya kwanza hasa kuonana na kupeana mikono. Kwa hivyo nimefurahi na nimefurahi na fikra zake, na hiyo fikra aliyotoa leo ni moja tu katika nini almasi aliyomwaga katika alipokwenda kwenye tume. Yalikuwa mengine vile vile ya maana, pamoja na ya kurekebisha bunge, ya kuwapa nani uwakilishi wanawake sawa, lakini kwa mfumo ya udemokrasi. Yote ametoa yeye, na vitu vingi vimeingizwa kwenye rasimu hii. Kwa hivyo naomba hiyo tu kwamba kesho tutapoendelea na kuanzia leo mpaka tumalize tupate kura ya maoni, tuongee bila jazba, tujadili mambo. Kitaka kukataa sisi uhuru wetu tusiwache hata kidogo, lakini tusikilize kwanza, tujenge hoja, alafu tuendelee mbele. Asanteni, tutaonana kesho.
Profesa, tunakushukuru sana. Tunaelekea katika kuhitimisha shughuli yetu. Tunawashukuru sana kwa kuwaendelea kuwa wasikivu, wenye furaha na watulivu. Sasa nimkaribishe mjumbe wa kamati ya Mzee Moyo, Bwana Salim bin Bimani, na yeye aje wasalimie kwa dakika 10. Tafadhali Sheikh.
Salamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano, Mheshimiwa Mzee Hassan Nassor Moyo, Mheshimiwa Jaji Mstaafu, wajumbe wenzangu wa Kamati ya Maridhiano, kiongozi wetu, mpenzi wetu, mzalendo Profesa Abdul Sharif Dewji, waheshimiwa wananchi. Kwa hakika mengi yameshasemwa na naamini yamesemwa kwa dhati na kwa lengo lile lile la kuiona Zanzibar inasimama kwa miguu yake, inajiamulia mambo yake ndani na nje yenyewe kabisa.
Na lengo hili hili na Tanganyika nayo basi ijirudie katika utanganyika wake, isimame kwa miguu yao, wajiambulie mambo yao wao wenyewe. Na la tatu, lifuate basi ule udugu wa Pan Africa wa kushirikiana sisi nchi za Afrika na Afrika Mashariki. Kwa hivyo sisi tutakuwa na mashirikiano madogo, tutakokubaliana na ndugu zetu kabisa. Huu ndio msimamo na ndio mwelekeo na ndio mapenzi ya nafsi zetu tulipo. Nimsikiliza sana mzee wangu mzee Bomani, alisema ulipofanywa muungano huu 1964 watu hawakuulizwa. Ulifanywa kwa nia njema kabisa, lakini baadaye imeonekanika ile athari ya kutowashirikisha watu. Sasa nafasi imekuja, tuitumie vizuri, watu tuulizwe, si tuulizwe tu, tuulizwe na maamuzi yetu. Wanaotuuliza lazima wayaheshimu maamuzi yetu kabisa. Tutakapofikia hapo ndo tutafikia pale ambapo sote kwa pamoja tutajua wapi tunakwenda na tutaishi bila bugdha, bila malalamiko. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano, umekuwa mstari wa mbele katika kuyasema yale ambayo ndani ya kifua chako au ndani ya mapenzi ya nchi yako, pasi na kurudi nyuma, hata na kutufanya na sisi wajumbe wako kufanya kazi hii kwa moyo moja, kwa nguvu moja. Kama ulivyokuwa wewe hujavunjika moyo, na sisi tunakuahidi pamoja na Wazanzibari, hakuna atakayethubutu kutuvunja moyo hata mmoja. Tutaendelea mpaka tulifikishe jahazi hili salama usalimini kabisa. Nchi zilizoungana ni mbili. 1964 iliungana Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Watu wa Tanganyika. Uliunganishwa ni nchi mbili, havikuunganishwa vyama. Kwa hivyo muungano huu kuusema ni wa sera, mimi naona ni upotoshaji, na wenye kusema hivyo watu wamepotoka kabisa. Vyama viliungana 1977. Kwa hivyo muungano huu ulikuja kabla kuungana kwa vyama. Kwa maana hiyo basi, maamuzi ya Wazanzibari, maamuzi ya Watanganyika yasifungike katika sera za vyama. Wazanzibari! Wazanzibari! Zanzibar! Zanzibar! Ahami mtu hapa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nyie jamani Waswahili, nafikiri mnajua tafsiri na maana ya neno kokota. Mnajua kukokota nini? Hakuna watu wa Malindi hapa? Kukokota si kuburura? Basi watu wakokota hawa. Na wakiamua kukokota linakokotwa kweli kweli. Yaani apata kokotwa mpaka pang'oke. Kama nilivyokuambieni awali, tunakaribia kuhitimisha shughuli yetu. Tuna watu wazima hapa. Na Mzee Bomani kaondoka kwake saa 11 kuelekea uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Ndege kwa bahati mbaya nayo ikachelewa, kwa hiyo hataki kuwaeka sana. Nafikiri na nyie mtakubaliana na mie, kwa sababu najua leo mmeshiba, vitu mlovipata vizito, mmefurahi. Natoka hapa na moto mmoja, Njia ya kupita mnaijua, kazi ya kwenda kuifanya mnaijua. Haya, sasa kuelekea huko nimkaribishe ndugu yetu, kakaangu, mjumbe wa kamati hii nayo ya Mzee Moyo, ndugu Edi Riame. Tafadhali Sheikh. Na wewe nakupa dakika 10, usichukue zaidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati yetu, Mheshimiwa mgeni wetu adhim, mzee wetu Jaji Bomani, na profesa kule yupo na ameshasema kesho anataka kufanya nini. Inshallah tutakuwepo. Mimi leo wa mwisho hapa, Mheshimiwa Bomani, watu wengi sana huwa wanatoa mfano wa Singapore na Malai namna zilivyovunjika, na we mwenyewe umetaja nchi mbalimbali, lakini nchi moja muhimu sana watu wanakuwa hawahitaji. Mzee Hamisi Abdallah Meri pale atajua ninasema nini. Czechoslovakia, Czech na Slovakia. Czech na Slovakia tofauti na Malai na Singapore. Wana bahari. Czech wamegandana kabisa, pesa moja, lugha moja, airport yao Bratislava moja, na kila kitu chao kimoja. Wameachana. Sasa hivi kuna Czech mbali na Slovakia iko mbali. Hawana hasama, wanaendelea kuzungumza lugha ile ile, si Kiswahili, lugha ile ile yao. Kwa heshima na taadhima, mimi again na masuala mawili. Suala langu la kwanza, uwepo, uwepo, uwepo. Palikuja neno uwepo mzee Warioba alipopewa terms of reference, uwepo wa muungano. Nafikiri unalijua wazi hilo. Hakuna hata mmoja anayesema neno uwepo wa Uzanzibari, uwepo wa Zanzibar. Hakuna. Hii inatokana kwa sababu Tanganyika haipo. Kwa hiyo badala ya kuizungumza uwepo ili kuipata Tanganyika, uwepo unakuwa ni ile jamhuri. Mimi nafikiri sijui kama yupo hata mmoja anaweza akanyanyuka hapa hataki Uzanzibari wake au hataki uwepo wa Zanzibar. Yupo? Inanishangaza. Sasa nafikiri hebu tujiulizeni, tunaye kiongozi anaweza kusema hataki uwepo wa Uzanzibari wake au hataki uwepo wa Zanzibar? Tuanze kuwatoa hadharani kama itayumkinika. Uwepo hakuna. Wote walisema uwepo wa jamhuri. Maanake namkumbuka Dr. Kikwete ambaye kwa heshima na taadhima yeye ndo alotupa nafasi hii na fursa. Alipotoka kule akasema, nimesema neno la kwanza uwepo. Nafikiri wenzangu tulikuwa Diamond Jubilee siku ya kutolewa rasimu, Jaji Warioba alinyanyuka na neno hilo hilo kwamba terms of reference zetu zinatuzuilia neno uwepo wa muungano. Lakini hakuna hata mmoja anasema uwepo wa Zanzibar na Zanzibar yetu. Kwa hiyo na hiyo nayo ule uwepo wa Zanzibar, Zanzibar inapotea, Zanzibar inatutoka, Uzanzibari. Siku hizi hatuiti tena Wazanzibari, tunaitwa Tanzania tu. Kabisa kabisa kabisa. Na kuna pasipoti nje huko ya nchi hii ambao watu wanalazimishwa, mazali umezaliwa Zanzibar usiandike tena umezaliwa Zanzibar, uandike umezaliwa Tanzania. Nafikiri kwa heshima na taadhima, na haya ni mambo mengine ambayo vile vile, lakini tumtume mzee wetu jaji akienda nyumbani akiwaambia wenzake kule, najua leo watamuona katika vyombo vyetu vya habari, watamsikia, awaulize, kwani Wazanzibari kuwepo kwa Zanzibar haina priority kuliko kuwepo kwa muungano? Na hili vile vile ni jambo muhimu sana. Na la mwisho kwa kuondokea, kwa sababu nilikuwa dakika 10, mimi sina haja na dakika 10, zinanitosha, maneno mawili tu, sijui kuhutubia. Kitu muhimu kuliko chote, profesa katika ninaowajua humu ndani amepata bahati kuingia katika mabaraza yale. Mambo mawili muhimu kuliko yote, macho yetu tuweke vijiti vya makuti ikibidi, au vijiti vya kibiriti yasipepese kwenye suala la mabaraza na kwenye vitambulisho vyetu vya Mzanzibari. Asanteni sana.
Huyo alikuwa Bwana Edi Riami, mmoja wa wajumbe wa kamati ya maridhiano. Sasa tumsikize mwenyekiti. Kumbuka kwamba unatizama Zanzibar Cable Television, pia unapata matangazo haya kupitia Hits FM Radio pamoja na Radio Nur. Tumsikize mwenyekiti.
Mwenyewe Jaji mstaafu Mark Bomani, tunakuombeni muzingatie heshima na desturi zetu wakati unauliza swala hilo. Tutamwomba Jaji mstaafu Mark Bomani apokee maswali hayo. Atatumia fursa hiyo hiyo bila shaka kuyajibu na kuongezea machache kama anayo. Baada ya hapo nitamkaribisha ndugu yetu Mheshimiwa Jussa atumie dakika 2-3 kumshukuru mgeni wetu rasmi. Baada ya hapo tutamkaribisha mwenyekiti wa kamati ya maridhiano Mzee Moyo na yeye kumalizia kwa kumshukuru mgeni wetu rasmi, nyinyi mliohudhuria, kutufungia au kutuhairishia mpaka kongamano jengine. Sasa ninaomba tuanze kwa kuanza kupokea maswali.
Mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, pia msikilizaji wa Hits FM Radio pamoja na Radio Nur. Sasa nafasi inarudi kwa wananchi ambao wamehudhuria shughuli hii ya leo, nafasi ya kwao kuuliza maswali pamoja na kuchangia mawili matatu katika hichi ambacho kimezungumzwa na mgeni wetu wa heshima au mgeni wetu rasmi leo hii, mstaafu Jaji Mark Bomani. Basi tuangalie na tusikilize wananchi wanasemaje kwenye hili.
Haya, nilimwona mama hapa na kuomba sana swali liwe fupi kwa sababu atayapokea yote matano then atayajibu.
Asante. Mimi sina swali na maelezo au na nasaha. Sisi tumekubalika, maana umesema maswali
Tumesema maswali na ukiwa na maelezo
kidogo tu yakiwa yanaingiliana humo na maelezo yenu.
basi mwenyekiti hapa ameridhia, lakini usipindukie dakika 2.
Asante. Aha, du.
Basi na kuongeza moja ziwe 3.
Asante. Itakuwa nne haizuru. Kwa jina naitwa Fatia Zaharan Salim, mzaliwa Mkamasini, jimbo la Mji Mkongwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kidogo dakika hii usiitie kwa kutoa shukrani zangu kwa kumwona Mheshimiwa Paul Bomani, ambao kwa kweli mara yangu ya mwisho nadhani nasoma darasa la 5 kumuona katika tafrija fulani ya baba yangu Mr. A.A. Riami, ambaye alikuwa Director Information Service Maelezo Dar es Salaam, nadhani utamkumbuka Bwana Abdallah Ahmed Riami. Kwa hiyo nimefurahi leo tumeonana tukiwa hai na wazima. Asante. Sasa nirudi katika maelezo. Mheshimiwa, nakubaliana na maelezo ya Mheshimiwa Bomani na saha zake. Na mimi na kitu kimoja, siku moja niliwahi kuulizwa na waandishi wa habari, wewe nasikia mifumo ya chama chako hakitaki muungano. Jibu langu nikamwambia, mimi unazungumza na mimi ni Mtanzania. Nikamfafanulia, baba yangu aliyenizaa ni Mzanzibari halisi, mama yangu alionizaa mimi ni Mtanganyika, mume alionioa mimi, Mungu amrahamu mume wangu, ni Mpemba waole tena. Shanifahamu. Kwa hiyo mimi Mtanzania mzuri, lakini na ingegundua kama mifumo yangu haitaki muungano, mimi nisingekifia chama hicho. Si kweli. Lakini mheshimiwa, nathubutu kuzungumza hapa leo na kitu kimoja ambacho mimi sipendi katika wazazi wangu wawili hawa, ikawa mmoja anamuonea mwenzie.
Hichi sikipendi, na ndicho kilichonifanya nikapendelea sana kuweko na shirikisho, serikali ya shirikisho yenye mfumo wa mkataba kwa ajili wazee wangu hao wasioneane. Nadhani nimefahamika. Na ukweli kwamba Wazanzibari, ukiwa mna mwenyewe kwamba tumestahamili sana, Mheshimiwa Bomani, ni ya kwako haya. Tumestahamili sana na mambo mengi tu, na hata kama ni ndoa basi miaka 50 ikiwa baba anampiga mama tu, mama anampiga baba na akavumilia, ina maana pana kazi. Ndio maana Waswahili wakasema ukila na kipofu usimshike mkono. Sasa wenzetu wa Tanganyika wametukamata kiuno mpaka miguu, tumeshtuka. Sasa nasaha zangu ziko hapa, Inshallah.
Dakika yako moja.
Nasaha zangu ziko hapa, Mheshimiwa. Wazanzibari 66% hivi karibuni walitoa maoni na wakataka serikali ya mkataba. Matokeo yake tukaletewa serikali tatu. Sawa. Sasa naomba hivi kwa tume, kama ananisikia au mtapeleka inshallah. Kesho kutwa Mungu akitoka hai na uzima, kuna maoni ambayo yatatolewa na mabaraza ya katiba ya wilaya. Nachoomba sana, kwa kuchelea na sisi tusiafike yaliyofika ulimwenguni ambao sasa hivi wanatajwa vibaya, kwamba waheshimu maoni ya mabaraza hususan kwa upande wa Zanzibar, maana sisi ni wadau wa ushirika huo, ili tupate kwenda vinavyotakiwa. Vinginevyo Wazanzibari wakasema wanataka hili, tume akaenda kabirua tena akasema wanataka hili. Mheshimiwa, muda umeisha. Salamu alaykum. Nasaha zangu ni hizo Mheshimiwa.
Tunakushukuru sana, umechukua zaidi ya ule muda nilokupa, lakini tunakushukuru. Bwana Enzi Talib, swali lako mzee wangu, ninakuomba liwe direct, liwe fupi, ili tupate kuwapa wengine nafasi.
Asante mwenyekiti. Mimi na masuala matatu na atakuwa mafupi sana. Ingawa nilikuwa na maelezo mengi lakini sitopata ruhusa najua. Kwa hivyo suala langu la kwanza, namshukuru Jaji Bomani kwamba ameeleza historia na mambo mengi mengi, na kwa kuwa alikuwepo katika mtiririko mzima huo kama shahidi na leo yu hai, alhamdulillah. Swala langu la kwanza ni kwamba mwaka 1965, mwaka 1965 ile katiba ya kwanza interim constitution ilitaja maeneo mle kwamba kutafanywa bunge la katiba baada ya muda fulani ili kuhalalisha muungano. Bunge hilo halikufanywa. Je, kwa nini? Kwa nini bunge halikufanywa wakati katiba ile ilitaja, na tunasema kwamba katiba mama ni Article of Union, hati ya muungano. Kwa hivyo kwa nini bunge lile halikufanywa? Suala la pili ni kwamba Zanzibar imefanya mabadiliko katika katiba yake ile ya mwaka 1984 kifungu cha 10 wamefanya mabadiliko katika katiba ya Zanzibar ya sasa hivi. Mimi nimefanya utafiti kidogo nikagundua kwamba kwa mujibu wa katiba sasa hivi Zanzibar tayari ina mamlaka yake kwa mujibu wa katiba ya sasa hivi, kwa sababu ndani yake imetaja maeneo, imetaja mipaka, uwezo wa rais na kadhalika, na kidogo mna component za kidola dola, ingawa haikutajwa waziwazi sovereignty. Je, kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar sasa hivi huu muungano upo? Langu la tatu mwenyekiti, na la mwisho. Sasa hivi tuna serikali ya umoja wa kitaifa tunaita GNU. Sasa swala langu liko hapa, tukiachana na siasa hizi, ndugu yangu Jussa pale amezungumza mambo mengi, lakini tumeona tunapiga porojo za kisiasa nyingi sana, lakini ndani ya GNU ambayo serikali iko sasa hivi, je, kwa mawazo yangu naona mna maeneo ya kisheria humu katika serikali ya sasa hivi. Je, Jaji Bomani, mwanasheria wa siku nyingi, Majaji na kila kitu, huhisi kwamba na serikali ya JNU lazima itoe tamko, lazima itoe tamko, huhisi hivyo kisheria. Narudia tena, kuna serikali ya umoja wa kitaifa kwamba baina ya CUF na CCM wameunda serikali ya umoja wa kitaifa. Mchakato wa katiba huu unaendelea. Je, serikali nayo kama mwakilishi wa wananchi wote haipaswi kutoa tamko juu ya msimamo wa muungano huu, hasa kwa kuwa nasema nimefanya utafiti wa kutosha, hasa kwa kuwa tunasema kwamba serikali ya Tanganyika, lakini tazama ndani ya ile constitution ya mwaka 1965 katiba ya Tanganyika na sheria za Tanganyika ndio zikageuka kuwa ndio sheria za muungano ambazo zinatumika mpaka leo. Je, narudia tena, serikali ya JNU haina haki ya kutoa tamko? Asante sana.
Mikono iko mingi, muda unatukimbia. Hebu mpeni Joy hapa. Lakini swali lako liwe moja. Sitaki moja likazaa zaidi ya moja. Na una ruhusa ya kuuliza swali.
Assalamu alaikum. Mimi katika mwaka 2000
Swali moja kwa moja swali.
ndio swali nakuja hivi.
Sitaki maelezo. Uliza swali.
Nilikwenda mahakamani 2005 na watu 10. Nikauliza serikali ya Zanzibar, je, mnayo hati asili ya muungano nataka kuiona mie? Wakajibu mahakamani mwanasheria mkuu kwamba hatuna katika ofisi yako. Je, namuuliza Mark Bomani, tusemeje muungano uko vipi wakati serikali ya Zanzibar inasema haina mkataba muungano kwa mujibu wa sheria na mahakamani imesema na ninacho kithibitisho. Je, muungano uko vipi wakati serikali haina mkataba?
Hebu swali la mwisho, yule mama kule alovaa hijabu mwisho kule.
Yeye alikwenda mahakamani kutaka aoneshwe hati ya muungano, Articles of Union. Hapa Edward Changa akasema mimi sina. Sasa anauliza vipi utakuwa na muungano kama mkataba hamna? Hii
Swala jamani, mpeni microphone huyo mama aulize swali lake. Hebu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tumsikilize mama, swali. Nataka swali.
Insha Allah nitauliza swala. Kwa jina naitwa Riziki Omari Chande, ni mkazi wa Mfenesini. Swala langu ninalipeleka kwa mheshimiwa mstaafu huyo hapo.
Kwa mada hii.
Namuuliza kwa mada mheshimiwa, leo ndo kwanza tukuone kulisemea jambo. Mheshimiwa, ndo kwanza leo kukusikia kulisemea jambo hili la Wazanzibari na kuuliza mheshimiwa wetu mstaafu jaji, ulikuweko wapi wakati huo ulinyamaza kimya mpaka Wazanzibari tukafikia hali hii tulionayo siku ya leo? Swala la
Swali moja tu.
na mheshimiwa, usininyime haki yangu. Swala langu la pili simpelekii yeye jaji, ninawapelekea viongozi wa chama cha CUF waliopo hapo mbele. Niliwaomba waheshimiwa nyinyi mnipeleke kwa Maalim Seif, mnakataa. Nini mnachokihofia? Hiyo ndo langu mie.
Haya. Sasa basi hebu tulizeni, tulieni jamani, tulieni. Maswali basi tushamaliza. Naomba tutulizane. Tumeanza vizuri, tena tumeanza vizuri sana. Mama, nakuomba ukae kitako. Mikono ikae chini, tushamaliza. Nakuombeni sana tutulizane. Tumpe nafasi kwa kituo mgeni wetu rasmi Jaji mstaafu Mark Bomani aweze kuulizwa kwa maana ya kujibu Maswali haya mazuri sana na ya kina yaliyoulizwa. Lile la mwisho la liliohusu vyama vya watu si la kwetu hapa, wana ofisi zao watatafutana. Jamani, tuko tayari kusikiliza majibu? Basi ninaomba utulivu zaidi. Mheshimiwa Jaji, karibu. Oh, yes, please. Vipi?
Eh? Inafanya? Ndugu zangu, kwanza nawashukuru sana kwa kunisikiliza yale niliyosema, na nashukuru pia kwa maoni yaliyotolewa. Wazungumzaji kama watatu wanne hivi wameshatoa maoni yao, yamenisaidia sana kusikia fikra zao zikoje juu ya swala hili muhimu. Na tatu, nawashukuru hao waliosimama na kutoa mchango wao, ama kwa kuuliza maswali au kutoa fikra zao. Labda tu niseme kwamba mimi hapa sio mwakilishi wa serikali. Sijaja kuwakilisha serikali ya Muungano, wala sijaja kuwakilisha tume ya Warioba. Mimi nimekuja hapa kutoa maoni yangu. Kama yanaweza akasaidia kulifanya hili swala lote lieleweke vizuri, takuwa nimefurahi sana. Kwa hiyo kuna maswali mengine ambayo yameulizwa, naona sitajaribu hata kuyajibu, maana itakuwa kama najaribu kutetea yaliyofanyika au kuelezea nini kinaendelea wapi serikalini au mahali pengine, kitu ambacho si kweli. Mimi hapa nimekuja kutoa maoni yangu binafsi kutokana na uzoefu wangu nilionao kwenye mambo haya, ili kusaidia ili jambo au swala lote linalozungumza lieleweke vizuri zaidi. Kwa mfano, ukiniuliza kwamba huo mkataba wa mwaka 64 Articles of Union nakala yake iko wapi? Siwezi kukujibu. Nachoweza kukuambia ni kwamba huo mkataba ulitiliwa saini, yani Articles of Union. Sasa hii mikataba leo iko wapi, imewekwa wapi na kwa nini haionekani? Siwezi kuelewa na siwezi kujibu, maana naamini kwamba mahali fulani kwenye ofisi za serikali zitawekwa nakala au moja, angalau moja, huku Zanzibar moja na Dar es Salaam moja, lakini kama hazionekani nashangaa imekuwaje? Kwa hiyo kwa kweli mimi sikuja hapa ili nijaribu kujibu maswali kwa niaba ya chombo chochote, serikali au tume ya Warioba. Hapana, mimi nimekuja hapa kutoa maoni yangu, na kwa hiyo nikishindwa kujibu baadhi ya maswali au Nikiona sina uwezo wa kujibu hayo maswali mnielewe. Vinginevyo ingekuwa kwamba nakuja kujibia serikali au nani, ningekuja na hotuba tofauti kabisa. Sio hii niliyotoa. Hii niliyotoa inatokana na mawazo yangu ambayo yametokana na uzoefu niliokuwa nao. Baadhi ya maswali kwa mfano serikali ya National Unity ya maridhiano iliyoko madarakani sasa hivi hapa Zanzibar, yani kati ya CUF na CCM. Sisi wote tunajua ilivyoanza, asili yake ni wapi na bado iko sasa. Namna wanavyofanya kazi ila siwezi kujua. Siwezi kujua kwa nini. Kwa mfano CCM ambayo ni sehemu ya serikali hii, ukiwasikiliza sana wao wanasikia wanasema muungano wa serikali mbili ndio unafaa, lakini hapa hapo CUF unakuta msimamo wao tofauti. Sasa sijui kama hili limezungumzika kwenye hiyo serikali ya maridhiano na wamefikia uamuzi gani, siwezi kujua. Labda kuna watu hapa ambao wanaweza kutoa maelezo, lakini mimi siwezi kujua. Lakini hata kama sina jibu kuhusu swali hilo, naweza kusema kwamba kwa kweli hii serikali ya maridhiano imesaidia sana kwa kweli. Tuipende au tusiipende, imesaidia sana. Imefanya kazi yake, imepunguza joto la kisiasa. Vitendo fulani fulani vilivyokuwa vinatokana na msuguano kati ya CCM na CUF nafikiri hivi vimepungua sana, hata kama havijaisha kabisa, lakini vimepungua sana. Kwa hiyo serikali hiyo nafikiri imefanya kazi nzuri. Kinachotakiwa sasa ni kuipa nafasi ifanye kazi yake zaidi, vizuri zaidi, ifanye kazi yake vizuri zaidi. Na swala kama hili kwa mfano la muungano, serikali tatu, serikali mbili, au kutokuwapo muungano au muungano wa mkataba, kitu ambacho pia kinawezekana. Muungano wa mkataba kama alivyokuwa anaelezea ndugu yangu Jussa, unawezekana kama ndio watu wanataka hivyo, unawezekana. Maana kwa mfano serikali za Ulaya ya Magharibi zilianza kushirikiana baada ya kutiliana saini mkataba wa mwaka 1957 unaitwa the Rome Treaty. Ndio ilikuwa chanzo cha kushirikiana hizo nchi za Ulaya ya Magharibi baada ya vita. Maana ikumbuke kwamba nchi hizi zilikuwa zimetoka kwenye vita vikuu vya pili, na wameuana nao, wamedhulumiana na hivi na hivi, lakini wakafika mahali wakaona kwamba labda ingekuwa vizuri waanze kushirikiana, na wakaanza na mkataba wa Rome ambao zaidi ulijikita kwenye mambo ya biashara, lakini ilikuwa ndio hatua mojawapo ya kuendelea kwenye umoja. Baadaye wamekuja wakaukarabati huo mkataba, wakaingia mkataba mwingine wa namna ya treaty anavyosema ndugu Jussa, treaty ambayo ilithibitishwa na nchi mbalimbali za Ulaya, Brussels.
Kwa hiyo hilo nalo sio la ajabu, linaweza kufanyika. Kitu muhimu ni watu wakae kitako, wazungumze, wakubaliane ni nini wanataka, na hicho wanachotaka ndio kiwe, sio kuburuzwa na mawazo ya kundi moja au kundi jingine, au kufungwa mikono yao na mikataba ya huko nyuma, hata kama hiyo mikataba imepitwa na wakati. Kwa kweli haya ndio yalikuwa madhumuni kwangu mimi kwamba jamani, watu wapewe nafasi ya kutoa maoni yao, mawazo yao juu ya mustakabali wa nchi zetu hizi, nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar, ziwe na muungano uwe namna gani au vipi. Hiyo ndio ilikuwa mada kuu ya kwangu. Kwa hiyo mtanisamehe sana kama sitaweza kuyajibu maswali moja moja yaliyoulizwa, maana kwanza sina mandate ya kuyajibu. Pili, nisingependa sana tujiingize kwenye maswali ambayo yanaweza akazaa ubishi. Hii itakuwa imekwenda kinyume na madhumuni yangu mimi kuzungumza na nyinyi, maana mimi madhumuni yangu ilikuwa ni kama kutoa maoni yangu, kuona kama yatasaidia tusonge mbele. Ndio yalikuwa madhumuni yangu. Asante sana.
Nadhani sasa tumefika mwisho. Sasa chairman anasema namshukuru sana Jaji Bomani kwa kuja Zanzibar kwa mara ya pili, nasema tena, na safari hii tumefanya staili nyingineyo, ndio maana ukaona wanachama wangu wote kiacha mmoja ambaye tumempa ruhusa asije, ana dharura, na tumemwongeza Profesa Sharif atusaidie kutoa maelezo. Kwa hiyo ndio maana kwa tumeanza kwetu kwanza, kila mmoja aonekane anatoa maelezo katika suala hili la rasimu kwa ufupi na kuelezea ambayo Jaji Bomani ameyasema. Na baada hapo tumetoa ruhusa ifupi kwa watu wachache, kwa sababu shabaha kubwa ni kuja kumsikiliza ndugu yetu anatuambia nini juu ya hili suala la muungano na katiba mpya. Hayo ndio madhumuni makubwa sana. Madhumuni hayakuwa question and answer, hapana. Madhumuni ya kuja kumwomba ndugu yetu aje kutueleza tujue tulitoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi, hasa ukitia maanani huu mchakato wa katiba. Hayo ndio madhumuni makubwa sana tumemwombea, na tunamshukuru sana kazi hiyo, nadhani ameifanya uzuri, na kwa tabia ya watu wa Unguja naona tumefurahi sana, maana yake yale tulikuwa tunataka ndugu Bomani kagusagusa akatutonesha kwa lugha nyingine. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa yote hayo umetuambia na tutazingatia. Baada ya hapo nafikiri nashukuruni tena kabisa sana sana sana, na tukikuteni msichoke, kwa sababu sasa ndo wakati hasa wa kukutana. Nilikuwa nawaambia kamati yangu kwamba lazima tuanze kuandaa utaratibu wa mikutano, na sisi kamati yetu tuweze kwenda Pemba vijijini kule, Unguja vijijini vile vile, kuweza kupeleka maoni yetu. Lakini sisi tuna tabia moja nzuri, hatoki mmoja katika sisi hapa basi akazungumza mambo ya mwenyewe, hapana. Tuna tabia, tuna discipline ya kukaa kitako tukalizungumza jambo, tukikubaliana basi tunakuja nje. Ndio maana unaona hata ndugu Bomani tulikubaliana tukasema tumwite naye kwanza tumsikilize, katusaidia sana. Kwa hiyo tunaendelea kuizungumza hii rasimu tukiwa tayari sasa tutatengeneza program mwezi huu wa Ramadhani, mtatuona tunakuja nje. Tunakuja nje kuja kukuelezeni tunafikiri nini sisi juu ya rasimu na mambo yaende vipi. Sasa hiyo nadhani muitegemee wakati wote ule mwezi wa Ramadhani, saa za asubuhi tunafanya kazi Ramadhani, tunafanya kazi sote. Kwa hiyo hakutokuwa na ajabu kama tutakuwa na maandalizi ya jambo kama hili, maadamu ni asubuhi saa 2 saa 3 tunakutana. Tuna maholi mengi kwa mashamba ya skuli tutatumia kuja kuwaelezea Msimamo wa kamati yetu na sisi. Ndugu Enzi pale kazungumza habari ya serikali, nilikuwa nampigia makofi maana alikuwa ananikuna kwa sababu mimi nilikuwa nikitegemea leo serikali yetu itatoa msimamo, lakini tunaona kimya. Basi sisi tutatoa msimamo wa wananchi wetu. Nadhani baada ya hapo hayo niseme asante sana, shukrani sana kabisa, mrudi nyumbani salama kabisa, na sisi jioni tutamshindikiza mgeni wetu. Nasema asante sana, karibuni sana.
Wapenzi watazamaji wa Zanzibar Cable Television pamoja na Hits FM Radio pamoja na Radio Nur. Mpaka hapa ndio tumefikia mwisho wa shughuli yetu ambayo ilituleta hapa katika ukumbi wa Salama Hall Bwawani. Kumbuka mgeni wa heshima leo alikuwa jaji mstaafu Mheshimiwa Mark Bomani, ambaye alizungumza mengi sana na kwa kweli aliyozungumza amewagusa hasa Wazanzibari na amegusa zile sekta ambazo Wazanzibari wengi walikuwa wametegemea kuzisikia kutoka kwake, na kwa kweli amewakosha. Kwa sisi hatuna la ziada, ila kesho tutakuwa tena hapa katika kumbi huu huu wa Salama Hall Bwawani kuwaletea moja kwa moja mkutano mwingine wa pili ambao utahusiana na masuala ya kujadili rasimu ya katiba, na pia itawapa nafasi kubwa wananchi wa Zanzibar kuchangia kile ambacho kipo katika moyo wao. Kumbuka kwamba nilikuwa nampiga picha Masud Musa pamoja na Musa Jabir pamoja na Kasim Kahale. Pia mchanganya picha alikuwa Man from Zenji. Kule studio kulikuwa na technician wetu mrusha matangazo Hamis Fido. Mimi nikiwa msimamizi wa matangazo haya Mheshimiwa Mohamed Al-Jabri, na mimi mwongozaji wa matangazo haya Isa Suleiman Alaki. Nawatakia utazamaji mwema wa ZCTV pamoja na usikilizaji mwema wa Hits FM Radio. Asanteni.